Kapungu, leo uko busy na simu tu, sikuelewi.
Ah, wewe acha tu. Mazoezi nini, si unajua naangalia mambo ya gym hapa, kuna mipango na nini yani.
Hiyo nini kwani?
Nini?
Hii nini?
Hii freezer kwa ajili special kwa ajili ya kufutia simu. Unaitaka nawe kama hii?
Ah, yani kwa ajili ya kufutia simu.
Sasa kula mayai, chips nini utapata kitu kama hii ya kufutia simu.
Ah, uko vizuri ndugu yangu. Unajua nilipokuwa nimetoka kule, nikawa najiuliza huu mfuko gani wa mkaa umekaa hapa, kumbe ni wewe.
Oho. Oh, Mr. Kapungu, Mr.
Sahau hizo.
Lazima kama
Omi.
Oya sahau hizo.
kawa.
Eh bwana, inakuwaje?
Oya vipi wewe? Fresh.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Sasa ndugu zangu,
Afu ngoja kwanza Moima. Unajua siku mbili hizi mimi sijakuona na sasa hivi ulipokuwa umetoka kule najiuliza huu mpapai gani unatembea ndugu yangu umekonda sana.
mimi mpapai
Ah, ulipokuwa unakuja hivi.
mimi wakati natoka hivi jinsi mlivyokaa hivi, kwanza wewe
Wewe si kazaliwa njiti?
Ah, ndio.
basi poa, tuachane na yote. Mimi njiti, au sio bwana? Mimi bwana, nimekuja hapa, nimepita hapa mara moja, niwape historia yangu fupi ya maisha ya mbeleni.
Historia gani bwana? Kaa hapa tule skanka, wewe una historia gani?
Kaa tulia tule skanka, wewe historia gani?
Afu mimi niwaambieni nyie kitu kimoja, sawa? Ujue likipita pira hapa habaki mtu hata huyu, habaki mtu hata mmoja hapa.
Kwa sababu gani?
Mimi kwa taarifa yenu niwaambie tena, haswa haswa wewe mwanangu, wewe sawa, acha dharau
Ah, usinyoshe kidole kwanza, wewe mtoto mdogo sana. Wewe ongea kilichokuleta hapa. Huwezi kukaa kaa tule skanka. Pira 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 nini?
bwana.
Wewe unatujua si nani?
Acha niongee na Omi kidogo muelewa. Omi bwana, mimi labda niwape historia yangu fupi bwana. Yaani mimi kuanzia leo sasa hivi mimi sio mwenzenu yani.
Kataje wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Ushanielewa?
Ah, sio mwenzetu ndugu yangu. Historia sasa kweli inasikitisha. Kwa hiyo mwenzetu sha left, sio mwenzetu.
Ah, unaona sasa mi akili zenu za mibangi ndizo zinazowaharibu. Wewe mimi nikuambia mimi sio mwenzenu, mnasema mimi nisha left.
Sasa sio mwenzetu, si umeongea wewe?
Eh? Huo ndo ukichaa sasa. Sasa bwana, tuachane na utani, twende kwenye serious. Mimi bwana, sasa hivi mimi sio mwenzenu sasa hivi. Yaani kama naishi Ulaya ila niko Bongo.
Ala.
Kuna liji mama hilo nimelipata.
Mhm.
Eh? Linanilea nakwambia, eh? Yeah, wewe uoni mwanangu eh?
Bana bakubali hapo.
Nakwambiaje? Yaani picha linaanza tu kwanza. Nimenunulia bodaboda hizo na ninavyoona nani anaweza kuendesha hapa ni mkabidhi mmoja hapo.
Mbili.
Mwenyewe hapa.
Wewe unaweza? Ah, wote ikimbiza kinyume nyume wewe.
Bwana Moima. Mimi nikiipewa boda.
Oh. Wacha dharau hizo, wacha dharau. Wewe je, kuna na mimi kuna pikipiki?
Endelea.
Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Alafu kule Malapa mimi nimeshahama.
Ala.
Sasa hivi mimi naishi Masaki.
Eh eh.
Tena kizuri zaidi naishi gorofani juu.
Eh.
Yaani nafungua tu kapazia namna hii nakula upepo wa bahari namna hii eh? Alafu
Ah, unakula upepo wa bahari gorofani.
kingine sasa nachotaka niwaambie ili nisisahau. Limeniambia mpaka hati ya nyumba linanipa.
Leta mkono.
Nakwambiaje? Yaani lile limama.
Hapo sawa.
Eh.
Yaani nyewe mnapigwa makofi mnalazimishwa kula viporo.
Eh.
Mimi mayai,
Bwana Nazari huyu.
Ah, bwana Nazari
chipsi, baga.
Nazari. Ngoja ngoja nikuulize swali.
kashatoboa mwenzetu.
Toka wewe na huyo mama ushe sasa hivi mwaka ngapi uko naye?
Mwaka wa nini baba?
Eh.
Mahaba bado ya moto, nakwambia nikikohoa napewa hela naambiwa pole.
Sasa mwanangu siku zote hizo kitambi hujatoka rafiki yangu.
Ah, kwani wewe lazima utoke kitambi?
Mwanangu, kwani wewe hao mama unapataje?
Tayari.
Kwa sababu mimi mama mimi kwa
Tayari huyu uchaumia. Ah.
Jambo vijana.
Sio safi.
hatujambo.
Wewe hivi kweli wewe una akili kweli wewe? Muhimu.
Mimi nina akili tena, nimefanyaje?
Wewe ni pale sebuleni unapolala. Umeondoka hujafagia. Begi umeacha pale pale. Manguo kwenye vitu na maana gani? Eh?
Mama the size.
Asa sikiliza.
The size mama.
Sikiliza. Hivi nyinyi nyumbani mmetoka mmefagia nyinyi? Nyinyi hamjafanya usafi wa vyumba vyenu?
Ah, sisi kote kusafi kwenye vyumba vyetu.
Sebuleni kweli jamani, ambapo wageni wanakaribishiwa, mwenzenu anatoka mnapiga stori hapa, ameacha ndani kuchafu, hajafagia hata kitu, hajakung'uta pale anapolala.
Hebu ngoja kwanza mama. Hebu samahani kidogo.
Mbona story inakuja
Kwani
Bila samani.
tofauti na anavyotuzia?
ngoja kwanza. Huyu wewe unamjua?
Tutaongea.
Huyu wewe unamjua?
Mimi unamjua si kijana wangu? Eh? Huyo kijana wangu Soleke nasikitisha, nakaa naye nyumbani kwangu, yani analala sebuleni kwangu, anapolala mjukuu wangu ndo anapolala.
Ah.
Sasa ameondoka hajafagia wala kutandika wala kukunguta.
Kwa huyu kumbe story yake iko vipi? Hem, tuambie kidogo.
Huyu kijana alikuwa anauza mkaa. Subiri niongee.
Tuangalie sisi huku, geuka tuangalie, simama vizuri.
Alikuwa anauza mkaa. Alipokuwa anauza mkaa alikuwa na baskeli yake kutoka huko kijijini kwao, ambayo alikuwa anazungushia nini ule mkaa pale mtaani kwetu. Sasa wajanja wenzie wakamzidi akili, wameshusha gunia la mkaa, yeye anaingia ndani, baskeli kaacha nje.
Wauni wakapita na ile baskeli.
Ala.
Wakaondoka nayo.
Kumbe muuza mkaa.
Utani huo.
Kumbe muuza mkaa.
Utani wapi? Afu story yake fupi tu inasomeka.
Achana na utani. Sasa kuingia ndani aje kuangalia baskeli hamna.
Story yake fupi tu inasomeka.
Yule mwenzie kama ngutafutie change hela ya mkaa alikosa, baskeli akaikosa. Mimi kama mama, jukumu langu tu nikumsaidia kama kijana, nikamwambia basi kwa sababu hapa sebuleni kuna nafasi utalala na mjukuu wangu hapa sebuleni.
Alafu wewe kijana sikiliza. Mama wewe sikiliza.
Sasa cha ajabu naamka sebule hakujafagiliwa toka nimeondoka kuchafu, hajakunguta wala kufagia. Sasa namshangaa yuko huko anapiga tantalila nyingi nyumbani kuchafu.
Ah, bwana mama sikiliza. Labda tu nikuchane nikwambie ukweli. Sio nielewa?
Ndiyo.
Huyu bwana mkuu amekuja hapa. Akawa anatuambiaje? Kapata mshangazi wanasema, kapata mama huyo anamlea, anampa hela nyingi.
Ndio.
Kamuhamisha Malapa, sasa hivi anakaa Masaki.
Ndio.
Sasa sijui ndio wewe unazompa hizo hela.
Yaani mimi unavyoniona umri huu ni wa kutembea na kijana wa kumzaa mwenyewe. Mimi mwenyewe.
Sio rahisi, na huyu mama mimi namjua, hana tabia hizo.
Bwana mdogo.
Alafu kuna kitu kimoja ukijana akakosea. Umeona? Unaona mama alivyosema? Anasema utani huo. Ina maana mtu amekusaidia, alafu bado anakuja anakuambia ukweli, unamwambia utani. Wewe una akili kweli?
Lakini mimi nataka kusema sina maneno mengi. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kutoa msaada usisubiri shukrani. Unafanya nenda zako. Mimi nimefanya msaada, ila ninachokuambia naondoka sasa hivi, naenda kwa mama Fitina.
Mama mchukue. Mchukue.
Ondoka naye.
Nikirudi
Mchukue huyu hata mtani hatumtaki.
Ondoka.
nikikuta nyumbani kuchafu, hujafanya usafi, utalikuta begi nje.
Mchukue. Mchukue mama.
Nakwambia begi langu leo utalikuta nje.
Ondoka naye mkubwa.
Afu nisikilizeni niwaambie sawa.
Mchukue, mchukue.
Afu nyewe wanaume acheni kuchekacheka sana hivyo.
Sasa wewe unasemaje?
Bwana nenda bwana.
Mtaolewa.